Masuala ya siasa na mpira wayaache. Yaani wayaache. Kama umeona kabisa mimi Simba nimechoka, tuachie timu yetu. Tutaendesha wenyewe. Hiko alichokifanya sio sahihi kabisa. Sio sahihi.
Mara ya tano hii mtani anajichukua.
Yaani soma la kwamba kwa nini umetuleta timu alafu hujatoa taarifa kwamba sisi tunaleta timu? Bwana, kuna masuala ya uchawi uchawi kama unavyofahamu. Watu hawajafanya hivyo vitu. So najua mechi hamna. Viongozi wa matawi wamezuiliwa na wamefukuzwa na waandishi wa habari. Si mlikuwepo? Kwamba hatuongee chochote, msirekodi kwamba hatuji uwanjani, msiongee chochote. Timu haiji, timu inakuja kuja leo, tutakuwepo leo.
Kwa matokeo haya yamesababishwa na namna ambavyo viongozi wameendea mchezo.
Mimi naona ni viongozi wa Simba ndio wametuharibia mchezo wa leo. Viongozi wa Simba. TFF wamefanya vizuri, wametolea marefa pale pale.
Hapana.
Wamefanya vizuri kabisa, lakini viongozi ndio wametuharibia sisi hii mechi ya leo.
TFF hawana baya.
Hawana baya kabisa. Lakini kosa ni moja. Kama ungeona kabisa huwezi kutoa taarifa, watu wakajiandaa kimechi, basi usingekuja, usingeleta timu uwanjani. Kwa nini umekubali kuleta timu uwanjani?
Pointi zao tatu ondoke.
Wangechukua pointi zao tatu.
Mchezo umeonaje lakini?
Mchezo ni mzuri. Mchezo ni mzuri kabisa. Ila baadhi tu ya makosa madogo madogo yaliyotokea na nimeshindwa kuangalia replay, lakini ile penalty sijajua imetokea vipi kwa sababu ya replay sikuwepo. Ningeangalia replay ningekwambia ile penalty sio au ndio. Lakini mchezo ni mzuri. Kikubwa tu ni kwamba hata wachezaji nahisi hawakuwa na saikolojia kama atakuja hapa.
Mkiendelea hivi
Tukiendelea hivi, nafasi ya tano tunaisahau sasa hivi kimataifa. Tunaisahau. Kwa sababu Yanga ni mdogo kwetu wa 15 kitaifa. Sasa angalia sisi watano. Muona tunachokifanya hapa, wanatudhalilisha mara ya 4 sasa hivi. Wanabeba kombe. Na hili leo ndo kubwa, yani zote hazijatuma, hii leo ndo imetuma. Huwezi kubeba kombe mbele yetu. Unachukuaje kombe mbele ya mtani wako? Unachukuaje kombe?
lakini mmeliachia wenyewe.
Si ndio hivyo walivyofanya viongozi bro. Viongozi hii ni hujuma. Waliotufanyia hapa ni hujuma, ila sisi tunashukuru.